Ziliwasilishwa na baadhi ya viongozi wa upinzani na harakati hazikuwa na msingi wa kutosha. Kwa hivyo ikapeana ruhusa siku ya Alhamisi, nafikiri mwendo wa saa 2 usiku, kwamba rais ako huru kuweza kuwateua kama makamishna ili kuwaruhusu waingie ofisini. Na pia katika uamuzi huo jaji kafutilia mbali agizo la rais au tangazo la rais alilotoa nafikiri tarehe 24 Mei ya kwamba amewateua makamishna wale, kwa kusema ya kwamba kulikuwa na amri ya mahakama ambayo ilikuwa imezuilia au imemzuia rais kuwateua. Kwa hivyo ilivyotoa haikumzuia rais kuweza kufanya uteuzi rasmi, na hivyo basi nafikiri kufikia saa 4 usiku rais akawa amechapisha katika gazeti rasmi la serikali kwamba Ethekon na wenzake 6 wameteuliwa rasmi kama tume mpya ya uchaguzi nchini. Na baadaye nafikiri kufikia mwendo wa saa 5 siku ya Ijumaa asubuhi, saa 5 asubuhi, Ethekon na wenzake walikuwa shakula kiapo cha kuingia ofisini. Na hivyo basi kuanza shughuli nafikiri za ufahamiaji na wale wafanyikazi wa tume ya uchaguzi nchini. Nafikiri kwa sasa hayo ndiyo wanayofanya kwa zaidi, kwamba lazima wafahamiane na mkurugenzi mkuu wa tume ya uchaguzi nchini pamoja na wale wafanyikazi wengine, kwa sababu tume ya uchaguzi nchini na wafanyikazi wa kudumu wasiopungua 500, takriban 1000, kwa sababu tuna wale wasimamizi wa uchaguzi katika kaunti 47, tuna wasimamizi katika maeneo bunge 290 pamoja na wasaidizi wao, hiyo ni 580, na pamoja na wale ambao wanafanya kazi katika makao makuu. Kwa hivyo ni vyema tu kwamba tume ile ambayo imeteuliwa ikaweze kufahamiana na wale wafanyikazi wa tume ya uchaguzi nchini, wakaweze kufanyiwa ile tunasema debriefing, ili wakaweze kuelewa majukumu ya tume ya uchaguzi nchini na jinsi inavyoendeshwa, kwa sababu ingawa wanaweza kuwa walihitimu kupewa ile kazi, kuna watu ambao tayari wana tajriba ya kufanya ile kazi pale ndani, na hivyo basi wanahitaji kupewa mwongozo na mwelekeo kabla hawajaweza kuchukua mwelekeo wao wa kibinafsi, wanahitaji kupewa mwongozo. Kwa hivyo nafikiri hilo ndilo tume ya uchaguzi nchini au wale makamishna wanafanya kwa sasa. Pengine tutarajie kufikia siku ya Ijumaa katika gazeti rasmi la siku ya Ijumaa, pengine huenda ikawa tume ya uchaguzi nchini itaweza kutangaza rasmi zile nafasi zilizowachwa wazi, na pindi tu itakapotangazwa rasmi, basi ndani ya siku 90 tunafaa kuwa na uchaguzi katika maeneo yale. Kwa hivyo natarajia kwamba katika muda wa wiki moja, pengine kufikia siku ya Ijumaa au juma lijalo, basi tume hii itaweza kuwa imepata ile briefing ya kutosha na wameelewa kile ambacho kinastahili kufanywa kwanza na ni lipi ambalo linaweza ngojea kwanza, kisha wakaanze majukumu yao rasmi. Tuwe na subira na tuwape wakati wa kuweza kutekeleza majukumu yao kikatiba. Ndio, jambo la pili tumeongelea kuhusu matamshi ya Rais William Ruto ya kwamba yule ambaye atapatikana akijaribu kuvamia kituo cha polisi. Nafikiri matamshi ya rais yalikuwa tunaweza kuyaweka katika usemi fulani ya kwamba alisema yule ambaye atajaribu kuvamia kituo cha polisi, yule ambaye atajaribu kumzuia afisa wa polisi kutekeleza majukumu yake, au ambaye atakuwa na nia ya kumdhuru afisa wa polisi wakati wa kutekeleza majukumu yake, basi akapigwe risasi ya mguu, sio risasi ya kumuua, lakini ya kwa zile ndio kwa zile shughuli za au katika discipline forces wanasema wanaku immobilize usiweze kutoroka au vile, ndiposa ukaweze kukamatwa na kupelekwa mahakamani.
Ili angalau aweze kupatikana.
Huo ndio usemi wa rais, na nafikiri Rais William Ruto alichukua usemi ule moja kwa moja kutoka kwa komanda wa kikosi cha kudhibiti vurugu katika taifa la Marekani. Nafikiri hayo yalikuwa matamshi yake. Akasema ya kwamba ikiwa utawachokoza polisi, ukijaribu kumuumiza polisi, familia yako iandae sherehe za matanga.
Yale yalikuwa msemi ya kamanda huyu kwamba ikiwa wewe utamchokoza polisi kwa nia ya kumdhuru, familia yako ianze kuandaa sherehe za matanga. Ikiwa utamzuia polisi kufanya shughuli zake kwa sababu ya maandamano au shughuli zingine, basi familia yako iwe tayari kukupeleka hospitali na kisha baadaye kukupeleka mahakamani ambapo utahukumiwa kwa makosa ya kuzuia polisi kufanya kazi yake. Kwa hivyo si kwamba ni semi ambazo ni za kipekee kutoka kwa Rais William Ruto, ni semi ambazo zimezingatiwa mahali pengine ulimwenguni, ya kwamba wewe ukijaribu kuenea au kusongea katika eneo la kiti cha utawala Washington DC, basi wewe familia yako, hayo ni masemi ya yule kamanda kwamba wewe ukijaribu kusongea makao makuu ya utawala wa Amerika kule Washington DC, familia yako ijiandae kwa ibada ya mazishi. Kwa hivyo si jambo ambalo ni la kigeni sana, lakini ni jambo ambalo linaonyesha ya kwamba usalama wa kiongozi wa nchi au zile taasisi ambazo zinahusika na uamuzi wa moja kwa moja katika mataifa yanayostawi unazingatiwa kwa hali ya juu sana, kwa sababu si mara ya kwanza tumeshuhudia visa vya kujaribu kumjeruhi hata vile kumwangamiza rais wa taifa la Marekani. Marais kadhaa wa taifa la Marekani tayari walishaangamizwa kupitia kwa uvamizi kutoka kwa watu ambao hawakujulikana. Kwa hivyo inaeleweka kwa sababu gani wakati mwingine taasisi za usalama zinapotoa semi kali kama vile. Kwetu sisi raia ni nini inatupaswa tufanye? Je, maandamano yaliyofanywa na wananchi haswa wale wa kizazi kipya umekuwa na malengo fulani katika taifa. Je, ujumbe wao umefika? Je, serikali inatoa nafasi ya kuzingatia yale ambayo malalamishi ambayo yametolewa? Nafikiri jambo la kwanza, Rais William Ruto alionyesha mfano mwaka uliopita wakati alipofanya kikao kisicho rasmi katika mtandao wa X ili kuweza kusikiza yale ambayo ni malalamishi ya watu wa umri au wa kizazi kipya. Ingelikuwa vyema kama ile idara ya mawasiliano ya rais ingetenga muda sawia, pengine mara moja kila mwezi, ambapo rais anajiwasilisha mbele ya umma, mbele ya kizazi hiki kipya na kusikiza malalamishi walionayo, kwa sababu watamwambia bayana. Kwa hivyo mimi ningependa kuangalia kwa njia badala ya kwamba Rais William Ruto achukulie hili kama ile tunasema ni challenge, ya kwamba ni wakati wake yeye kujisongeza karibu na kuelewa maswala au matakwa ya wananchi wa kizazi kipya. Je, ni yapi? Kwa sababu Mheshimiwa Rais ana takriban miaka 60 na kuna vijana ambao wana miaka 20, takriban miaka 40 michache kumliko, ambao pengine wangependa kuwasiliana naye, na ukizingatia nafasi zilizowekwa kikatiba hakuna vile wanaweza kumfikia rais. Kwa hivyo ikiwa mtandao wa X au mitandao mingine ya kijamii inampa rais fursa ya kuweza kusikiza maoni kutoka kwa watu pengine ambao yeye hawajui kibinafsi, kwa sababu wakati mwingi rais amezoea kupata ushauri na maoni kutoka kwa watu ambao anawatambua kibinafsi kwa sura na kwa sauti, lakini pale katika mtandao wa X atapata maoni ya mtu asiyemjua, Mkenya kutoka kaunti ya Turkana, kaunti ya Wajir, kaunti ya Mombasa, kaunti ya Nairobi, kaunti ya Busia, takriban Kenya mzima hukusanyika katika mtandao wa X. Kwa hivyo ile tume ya mawasiliano ya rais inafaa ku up their game, wanafaa kujizatiti kuhakikisha ya kwamba wamemsogeza rais karibu na wananchi, haswa wale wa kizazi kipya, ili akaweze kusikia maoni yao kuhusu ujenzi wa taifa, kwa sababu wana haki sawia. Asilimia zaidi ya 70 ya taifa la Kenya ni watu walio chini ya miaka 35. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais hana lingine ila kusikiza, je, kizazi hiki ambacho ndio umiliki wa taifa la Kenya katika siku zijazo wana maoni gani kuhusu uendeshaji wa taifa la Kenya? Hayo ndio mimi nafikiria kutokana na matamshi ya rais, na vile vile na yale ambayo yamechipuka kutokana na matamshi yale, ila pia kuwaomba ya kwamba kama wananchi haswa wale wa kizazi kipya, tumeona mchipuko na reaction katika mitandao hii ya kijamii kutokana na ule usemi, watu wakionyesha kwa ulemavu kwa wingi wamejitokeza kupiga kura, na vile vile wakimuonyesha rais mstaafu hayati Mwai Kibaki akichukua kiapo akiwa na majeraha kwenye miguu, kuonyesha tu kwamba ni ujumbe wake rais kwamba ingawa wanaweza pigwa risasi, lakini tarehe 10 ya mwezi Agosti mwaka 2027 watajitokeza wakiwa na mikongojo na alama za risasi ili kupiga kura na kuonyesha ghadhabu yake kwa Rais William Ruto. Mimi kile namuomba Rais William Ruto, jisongeze kwa wananchi hawa kupitia katika ile mitandao ambayo hao wanatumia kutoa ujumbe kwako.
Naam.
Ndio.
Nadhani kwamba ni swala ambalo pengine lingeweza kuangaziwa tena, maanake ni pengine ni mapendekezo yako, lakini ni mapendekezo ambayo pengine ingefaa vijana wengi ama ingefaa Wakenya wengi wa Gen Z, kwa sababu alipendekeza wakati wa Sabasaba nakumbuka na nadhani kwamba tulikuwa tumeliangazia, lakini tukirejelea si kosa kwamba kuwe na mazungumzo, kongamano la mazungumzo ya kitaifa ili kushughulikia hili swala.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kulingana na baadhi ya mapendekezo ya baadhi ya viongozi na hata wa Kenya, pengine hili haliwezi, kwa sababu hayo mazungumzo yatafanyika vipi? Kwa sababu umesema vizuri kwamba kijana yuko Turkana, kuna yule ambaye yuko Garissa, kuna yule ambaye yuko Mombasa. Uendekaa pengine hawa vijana, kwa sababu wengi wao tuseme 90% wana uwezo wa kuweza kufika kwenye mitandao, pengine rais kuweza kuwapata kwenye mitandao ingekuwa rahisi kuliko kusema kwamba wajumuike katika makongamano fulani ya mazungumzo ya kitaifa.
Wakati tunapotafuta suluhisho huwa tunaangalia njia zote zinazoweza kusababisha kupatikana kwa suluhisho. Kwa hivyo alivyopendekeza Mheshimiwa Raila Odinga ni sawa, lakini je, kuna taabu yoyote au kuna shida yoyote ikiwa hii National Conclave ambayo Mheshimiwa Raila Odinga ameongelea itafanyika? Tuseme ya kwanza ifanyike iwe virtual conclave, ile ambayo pengine tunaweza sema wale wote ambao wanaweza kujiunga katika mitandao ya mikutano ya katika mikutano ya mitandao, iwe ni Google, iwe ni Zoom, wawe na ile nafasi ya kwamba wakaweze kujitolea pale. Je, itakuwaje ikiwa kuna shida yoyote ikiwa tutasema ya kwamba kongamano la pili iwe ni ex conclave, kwamba wale wananchi walioko mahali mbalimbali ambao hawawezi fika katika mahali rasmi ya kutoa maoni yao wakaweze kutoa maoni yao kupitia mtandao ule wa X, ikiwa watafanya kusanyiko la watu milioni 1, maoni yao yakaweze kuchukuliwa na kunakiliwa na ile idara ya mawasiliano ya rais au ofisi ya rais na kuwekwa katika format ambayo inaweza kuwasilishwa sasa katika kile kikao rasmi. Ni mambo ambayo yanawezekana, si ati kwamba hayawezekani. Lakini pia kwa upande mmoja tulimsikia aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisema ya kwamba kumefanyika mazungumzo kadha wa kadha hapo mbeleni. Je, yamezaa matunda? Nafikiri jambo la kwanza, tunapofikiria kuwa na mjadala huu wa kitaifa, basi pia tukumbuke ya kwamba kuna ile ripoti ya NADCO ambayo 50% ya mapendekezo yake bado hayajatimizwa. Je, tutakuwa na uhakika upi ya kwamba matukio ya yale ambayo tutazungumza katika hii National Conclave yataweza kufanyiwa marekebisho ya kikatiba aliyopendekeza Mheshimiwa Raila Odinga? Kwa sababu ile ripoti ya NADCO ilipendekeza ya kwamba kuwe na marekebisho ya kikatiba ili kuweka rasmi katika katiba nafasi ya waziri mkuu, manaibu wake, viongozi wa upinzani na masuala mengine mengi ambayo yaliwekwa. Nafikiri karibu masuala 6-7 ambayo yalipendekezwa kufanyiwa marekebisho ya kikatiba, ikiwemo marekebisho yaliyofanywa hivi majuzi na bunge ya kuweka katika katiba ile hazina ya NGCDF pamoja na mengine ambayo yalipendekezwa. Kwa hivyo tunapoongelea kuwa na ule mjadala wa kitaifa, ikiwa utafanyika katika X, ikiwa utafanyika katika vikao rasmi, basi vile vile tunahitaji kuhakikisha ya kwamba Mazungumzo yaliyofanyika awali kupitia serikali hii ya kitaifa na viongozi wengine yakaweze kushughulikiwa kikamilifu ili kupeana imani kwa wale ambao watashiriki katika zoezi hili la mjadala wa kitaifa.
Naam.
Ndio.
Asante. Pengine tukirejelea kidogo katika swala la IEBC.
Ndio.
Tumesikia baadhi ya viongozi wakizungumza kuhusu mambo ya udanganyifu 2027.
Aha.
Nadhani kwamba wakati kama huu Wakenya hawatarajii mambo ya kujadiliwa kuhusu kura ya mwaka 2027. Lakini ndio desturi ya wanasiasa kwamba mwanasiasa ni yeye na siasa.
Ni mwanasiasa. Ndio.
Lazima azungumze. Nadhani kwamba hata wewe siku haiwezi isha kama hujaguzia siasa. Maanake wewe ni kiongozi na wewe ni mwanasiasa.
Bila shaka. Bila shaka, ndio.
Kwa hivyo anaizungumzia, lakini kinachoweza kuwapa hofu wa Kenya ni hili swala la kuzungumzia kuhusu udanganyifu wa uchaguzi mwaka 2027.
Nafikiri kuna viongozi ambao hawastahili nafasi katika meza ya uongozi katika taifa la Kenya. Na wakati mwingine nafikiri inapeana maswali ya je, kulipokuwa kunabuniwa nafasi hata kama ni hizi za kuhakikisha kwamba kuna uwakilishaji wa sawa wa jinsia, je, nafasi hizi ziliwekwa ili kuweza kuhakikisha kuna uwakilishaji au ili kuweza kuwazawadi watu ambao pengine walikuwa na nia tofauti? Na ni jambo la kusikitisha ya kwamba tunaweza kumpata kiongozi ambaye anawakilisha kaunti nzima kusema ya kwamba sisi kama kaunti tunaweza kuwa hatuna kura, lakini ikifika wakati wa kura tutatafuta au tutaiba. Ni jambo la kusikitisha. Angelisema natafuta kwa kuwahimiza wale ambao hawajajiandikisha kupiga kura wakafanye vile, wakajiandikisha kupiga kura ili kuongeza idadi ya wapiga kura katika eneo ile, ni jambo ambalo linaeleweka. Lakini kwa kiongozi kusema ya kwamba tunaweza kuwa hatuna kura za kutosha, lakini tutahakikisha zimetosha, basi nafikiri tume hii ya uchaguzi nchini itakuwa na kazi ngumu sana wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ikiwa watu kama hawa watachukuliwa hatua za mapema. Nafikiri sheria ya uchaguzi inafaa kuangaliwa na kurejelewa vizuri ili kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanatoa matamshi kama haya ambayo yana uwezo wa kusababisha visa vya ghasia wakati na baada ya uchaguzi havipewi nafasi katika taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi ningependekeza ya kwamba sheria ile ya uchaguzi iweze kuangaliwa, ya kwamba ikiwa mwanasiasa atatoa matamshi ya uchochezi kama haya na pengine yanayoweza kuwa na madhara ya kudhuru matokeo rasmi ya uchaguzi, basi wachukuliwe hatua ya mapema. Jambo la kwanza, ikiwa kuna uwezekano kupitia kwa ile sheria wazuiliwe kuwania nafasi yote ya kisiasa, kwa sababu hatuwezi kuwa na viongozi ambao katika fikra na mawazo yao wanafikiria jinsi ya kufanya wizi wa kura. Ikiwa hilo ndilo lililoko katika mawazo yao, basi inamaanisha wakishiriki wizi wa kura au kupanga njama za wizi wa kura kabla hawajachaguliwa, baada ya kuchaguliwa fikra zao ziko katika wizi wa fedha na mali ya umma ili kuhakikisha wanajieka na kujidhibiti katika vitengo vya utawala. Hilo ni jambo ambalo hatuwezi kuliruhusu kama taifa la Kenya.
Naam, kwa sababu usemi kama ule unavyosema unawapa nafasi hata viongozi wa upinzani kusema kwamba kutakuwepo na wizi wa kura, kwa sababu kiongozi akisimama moja kwa moja anasema kwamba tutahakikisha kwamba katika hatamu ya uongozi ya pili nafasi ipo, na kama haipo sisi hatuna uwezo wa kupata zile kura, tutaiba, kwa sababu waziwazi unasema hivyo mbele ya wananchi ambao wanakusikiza na ni Wakenya wote.
Ndio, ndio, bila shaka, bila shaka ni jambo la kusikitisha.
Kwa hivyo inatia doa katika mambo ambayo yanapangiliwa kuhusu uchaguzi, maanake si mbali vile, tuko mwaka 2025.
Tuna takriban miaka 2 na miezi miwili kama sijakosea, kwa sababu ni tarehe 10 Agosti 27. Tuko mwezi wa 7 25. Ni takriban miaka 2 na mwezi mmoja ujao tutakuwa katika shughuli za kumteua au kuteua viongozi katika taifa hili la Kenya.
Naam.
Ndio.
Asante. Pengine tukimaliza kuhusu kauli zile ambazo tumeangazia leo kwenye hali ya taifa, wewe kama mwanasiasa unasema vipi?
Jambo ambalo ni la muhimu zaidi, kwanza tunashukuru ya kwamba tumeweza kushuhudia baada ya kipindi cha miaka 2 ya vuta ni kuvute, hatimaye tuna tume ya uchaguzi nchini. Ni nafasi ambayo inawapa wale ambao waliwapoteza viongozi wao kwa njia moja au nyingine. Kuna wale ambao viongozi wao walipoteza maisha yao. Kuna wale ambao viongozi wao waliteuliwa katika nafasi za kitaifa, hivyo basi kuacha nafasi zao za uwakilishi.
Na kuna wale pia ambao mahakama ilifutilia mbali uchaguzi wao wa Agosti mwaka 2022. Na kwa hivyo maeneo bunge kadhaa, kaunti kadhaa na vile vile maeneo ya wawakilishi wadi takriban 100 yamesalia bila wawakilishi kwa muda takriban mwaka mmoja na nusu kwa sasa. Na tunashukuru ya kwamba ni nafasi ambayo tume ya uchaguzi inawarudishia wananchi wakaweze kupata wawakilishi ambao watawashughulikia kwa miaka miwili ijayo, na tunaomba ya kwamba shughuli hizo zikaweze kufanyika kwa haraka ili wakaweze kupata wawakilishi wao. Vile vile ni kuiombea na kuitakia kila laheri tume hii mpya ya uchaguzi nchini, kwa sababu wana masuala mengi ambayo yanahitaji wao kuyashughulikia katika muda mchache sana. Kulikuwepo shughuli za kuainisha mipaka ya maeneo bunge ambayo ilifaa kukamilika kufikia Disemba mwaka uliopita, ambayo haijafanyika mpaka sasa, na ni jambo ambalo linafaa kuangaliwa kwa dharura. Nafikiri pia tunahitaji utafsiri wa mahakama ya je, ni nini kinachostahili kufanyika, kwa sababu wakati ule ambao katiba ya nchi ilikuwa imepeana ushakamilika. Vile vile tunahitaji kuzingatia, nilivyosema hapo awali, sheria za uchaguzi ili kuhakikisha ya kwamba ikiwa kuna mapengo katika udhibiti na usimamiaji wa uchaguzi katika taifa hili, basi marekebisho hayo yakaweze kufanywa kwa sasa kabla taifa halijaingia katika dimbwi la siasa za uchaguzi za mwaka 2027, ili kuhakikisha ya kwamba sheria hizo zimepigwa msasa wa kutosha na kuhakikisha ya kwamba ni sheria ambazo zitatupa uthabiti au ile stability kama taifa la Kenya wakati tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwisho, Mheshimiwa Rigathi Gachagua akasafiri kuelekea taifa la Marekani ambapo amekuwepo kwa siku chache zilizopita. Jambo moja limeshuhudiwa ya kwamba siasa zetu za humu nchini zimefanywa ile tunasema zimehamishwa na kupelekwa mataifa ya nchi za kigeni. Wakati tunaposhuhudia shughuli za uchaguzi katika mataifa mengine, haswa katika taifa hilo la Marekani, huwa ni shughuli ya wananchi wa taifa la Marekani na linasalia huko. Hatujashuhudia mgombea yote wa uchaguzi wa taifa la Marekani akizuru taifa la Kenya kukutana na Wamarekani ambao wanaishi humu nchini na kuomba ya kwamba wakaende kuhusika katika shughuli za uchaguzi katika taifa hilo. Nafikiri linaonyesha kidogo jinsi maadili ya taifa la Kenya yamezidi kudidimia, kwa sababu tunaongelea uchaguzi wa mwaka 2027 na ilhali tuko mwaka 2025. Kile ambacho viongozi hawa wa upinzani wangekuwa wanaeneza kule ni utaifa, umoja na haswa kujaribu kuwashawishi wale ambao ni wananchi wa Kenya katika mataifa yale kuweza kusimama na taifa hili kwa miradi ya maendeleo moja au jingine, ila sio kuendeleza siasa zile ambazo anaziita naibu wa rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua siasa za one term ambazo ndizo zimesheheni, na haswa kile ambacho pengine kinatia tumbo joto kidogo ni kwamba mikutano ambayo anafanya haswa katika lile taifa la Marekani linawahusu 90% wakaazi walio na asili ya eneo la Mlima Kenya. Hata ukisikiza zile hotuba ambazo anazitoa zinatolewa kwa lugha ya jamii ya Kikuyu. Nafikiri ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba tunaweza safiri takriban kilomita 1600 kwenda kuongea lugha ya mama katika mataifa mengine, ilhali sisi tuna lugha ya taifa inayojulikana kama Kiswahili ambacho kingewaleta pamoja zaidi wakaazi wote wanaoishi katika maeneo ya taifa la Marekani. Kwa hivyo nafikiri hilo ni jambo ambalo kwangu mimi si la kupendeza vile, kwamba tunaweza ondoka nchini Kenya kufanya mikutano ya hadhara mataifa ya nje na kufanya mikutano hiyo kwa lugha yetu ya mama. Ni jambo la kusikitisha.
Naam, ni swala ambalo linafaa kuangaliwa kwa sababu hata vijana wanapokuwa pale kwenye barabara wakiandamana wanasema kwamba wao ni leaderless, formless, hawana kabila. Kwa hivyo haifai kwamba siasa zozote zile zikuwe na kabila moja ama kuegemea sehemu moja.
Tribeless, ndio. Kuegemea kabila moja, ndio.
Inafaa kuwa ni universal na kila kitu kifanyike katika njia ya amani, na kama ulivyosema, pengine ni vizuri ukienda ugenini, tabia za kule kwako usipeleke ugenini.
Ziwache kwako, ndio.
Okay, asante. Tumekuwa kwenye awamu ya kwanza ya Staftahi Hali ya Taifa. Tumekuwa na Bwana Julius Masinde ambaye ni mwanasiasa, ni kiongozi, ni mfanya biashara. Tunakuwa naye kila wakati ili kuangazia masuala mengi tu ambayo yanachipuka kwenye hali ya taifa kwenye Westv Staftahi. Kwa hivyo tunafungia pale, manake tuna awamu ya pili ya viongozi wa kidini katika masuala ya taifa. Usiondoke pale ulipo mtazamaji, ila namruhusu mgeni wangu ashughulike na masuala mengine moja mbili. Akiridhia Mwenyezi Mungu utakuwepo Ijumaa tena kuangazia masuala mawili matatu kwenye hali ya taifa. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, Bwana Julius Masinde mgeni wetu. Upande wa pili mwelekezi ni Kelvin Kibet.